Akizungumza kwenye kikao cha baraza maalum la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya KALIUA la kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, mkuu wa mkoa wa TABORA Balozi Daktari BATRIDA BURIANI amesema licha ya halmashauri kupata hati safi, amesema ni vyema pia hoja ambazo hazijapatiwa majibu zikajibiwa, ambapo kati ya hoja 49 zilizotolewa kwa hesabu za mwaka 2020/2021 hoja 29 ndizo zimepatiwa majibu.
Na nianze kwanza kwa kuwapongeza tena kwa kupata hati safi. Najua hata mwaka jana mlikuwa mna hati safi, na ndio mlikuwa nyinyi kidedea katika halmashauri zetu zote, na ndani hati safi ilikuwa moja. Leo hii tunasimama hapa, halmashauri zetu zote 8 zimepata hati safi. Hongereni sana. Ninasema tu kwamba haya tumeyafanya vizuri, lakini wajibu wetu sasa sote tuendelee kusimamia nafasi zetu vyema, kuhakikisha kwamba kwanza tunajibu hoja. Niwapongeze, hoja zilikuwa nyingi, mmejibu hoja nyingi za nyuma na hizi mpya. Nimeambiwa kwamba kati ya hoja 49 hoja 29 tu zimeweza kujipata majibu, bado kuna hoja 20 zimesalia. Lakini vile vile katika jumla ya hoja za huko miaka ya nyuma, nimejulishwa pia kwamba katika hoja zile za miaka ya nyuma, kati ya hoja 123 hoja 86 tu ndio zimejibiwa, bado tumebakiwa na hoja 37. Sasa niwaelekeze kwamba hoja hizo, hoja zilizofungwa 37 na bado tumebakiwa na hoja 30. Kuna hoja ambazo zimejitokeza na hakika hoja hizi zisingejitokeza kama watumishi wetu na viongozi wetu katika ngazi za chini wanaokusanya mapato, wanaoshughulika katika kurekodi taarifa mbalimbali wangekuwa makini zaidi. Kwa hivyo ninawaelekeza timu ya management ikiongozwa na mkurugenzi, hakikisha kazi zinafanyika kwa weledi zaidi. Lakini pia kulikuwa na kutokurejeshwa kwa mikopo ya asilimia 10% ya marejesho ya mikopo. Na mimi nasikitika kusema kwamba katika halmashauri zetu zote KALIUA mna marejesho makubwa sana, mnaongoza. Mashine hizi za POS milioni 310 haziingizwi benki, na tupate, na mimi hilo nataka nihakikishiwe jinsi gani fedha hizi zitarudi ziingizwe benki na zirudi katika halmashauri. Kwa hivyo naelekeza management mfuatilie na kuhakikisha mapato haya yanapelekwa benki kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hoja nilizozitaja hapo juu zinatokana na baadhi ya watumishi wa halmashauri kutokuwajibika ipasavyo, manunuzi yasiyofuata taratibu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, naelekeza halmashauri kuendelea kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ya manunuzi ya fedha na manunuzi na fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo na shughuli nyingine za halmashauri.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya KALIUA JERRY MWAGA amesema utekelezaji wa maelekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni wa kuridhisha, kwani kati ya hoja 123 zilizokuwa zimetolewa kwa hesabu za mwaka 2020/2021 zikijumuisha hoja za miaka ya nyuma, hoja 86 sawa na asilimia 70 ya hoja zote zimepatiwa majawabu ya kuridhisha na kufungwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mapendekezo ya CAG ni wa kuridhisha kwa kuwa kati ya hoja 123 zilizokuwa zimetolewa kwa hesabu za mwaka 2020/2021 zikijumuisha hoja za miaka ya nyuma, hoja 86 sawa na asilimia 70 ya hoja zote zimepatiwa majawabu ya kuridhisha na kufungwa, na hivyo hoja 37 sawa na asilimia 30 zimeendelea kusalia zikiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji, zikiwemo hoja za kisera.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umetoa maelekezo mengi. Sisi binadamu hatujakamilika, na maelekezo yako tumeona sisi kama kalikuwa katoto ka mwisho kwamba katoto kanataka kumkosea mkuu, na sisi hatupendi tukukosee. Sura yako mama tukiiona na maelekezo yako, sisi tunaona sauti kabisa ya haya.
Ya nchi. Na sisi wana TABORA bado tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais uwepo wako wewe uwepo hapa TABORA. Tunaona halmashauri zote nane za mkoa wa TABORA zimepata hati safi, kwa kuwa wewe umekuwa mshirikishaji, lakini pia ni mbunifu. Kwa hiyo tukuahidi mkuu wa mkoa, yale ambayo maelekezo yanatuhusu sisi madiwani na timu yangu kwa ujumla, tutaendelea kufanyia kazi, lakini yale ambayo yanahusu wataalamu wetu, kwa kuwa tunafanya kazi kama timu moja, tutaendelea kuzungumza kwenye vikao na kuyasimamia, na hasa ambayo imeelekeza matumizi ya fedha na matumizi ya fedha mbichi ambazo zinaonekana hazina maelezo ya kutosha. Naamini kwenye vikao vyetu vya kamati ya fedha, mipango na uongozi tutaendelea kufanyia kazi. Katika taarifa ya kamati ya ukaguzi kule mwisho tumezungumza mambo ya ujumla, kwa maana ya namna gani tumejipanga kuhakikisha kwamba hizo hoja tunaziondoa.
Niwashukuru halmashauri kufanya kazi hii. Mimi sijui mapato huwa mnakusanyaje, lakini neno hati safi, alafu wamebold wameandika unqualified opinion, manake kazi imefanyika. Nawashukuruni sana watendaji wetu, lakini halmashauri chini ya mkurugenzi mtendaji ni swala la kujipongeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi karibuni miezi kadhaa imepita, tulisherekea hapa, tukawa tunasherekea kwa ukusanyaji mzuri wa mapato, lakini pia mkurugenzi, ikikupendeza tusherekee kwa kupata hati safi, maana zipo chafu tunazisikia, lakini nayo ni aina fulani vya motisha wanaoifanya kazi hiyo, kwa sababu mkurugenzi au mwenyekiti ni watu wa mwisho, watendaji ndio wanaofanya haya yote.